Eva ambaye ametumia jina moja tu kutokana na sababu za kiusalama, alikuwa wakili wa mazingira kabla ya kujiunga kwenye idara ya mambo ya nje. Ametoka jimbo la Maryland, lakini sasa anafanya kazi kwenye ubalozi wa Marekani mjini Addis Ababa. Eva amekuwa akipiga kura akiwa nje ya nchi tangu 2017. Kwake yeye, upigaji kura ni jukumu la kizalendo. Anasema pia kushiriki kwenye uchaguzi wa Marekani kunampa nafasi ya kuhamasisha na kuwaelimisha wengine kuhusu mchakato wa uchaguzi wa Marekani.
I think America is in a sort of a unique position in that the rest of the world pays extremely
Nafikiri Marekani iko katika nafasi ya kipekee na hivyo dunia inaangalia kwa karibu sana uchaguzi wa Marekani kila unapofanyika, hasa ule wa urais. Mbali na kufuatilia kwa kina matukio na mchakato wa uchaguzi, pia tunatumia muda mwingi kuwaelezea wengine kuhusu masuala ya kiufundi pamoja na mchakato wetu wa kisiasa.
I've registered to vote every year that we've been overseas.
Somerville Evans ni mpiga kura wa Marekani kutoka jimbo la Virginia. Anasema kuishi Africa kumemfanya ajihisi kama amejiondoa katika siasa za Marekani ingawa hajajitenga. Yeye hufuatilia habari kupitia mitandao ya habari na mawasiliano ya video na familia yake.
It's sort of quieter being overseas.
Mambo yanakuwa ni tulivu ukiwa nje ya nchi, hukumbwi na matangazo ya wanasiasa kupitia simu au mambo kama hayo.
Evans ni mwangalifu sana kutoa maoni yake ya kisiasa, lakini asisitiza umuhimu wa kuwa na mapendekezo mazuri ya sera kutoka kwa wagombea. Mfanyakazi mwingine wa ubalozi Marjon Kamrani, ambaye ameishi nje ya Marekani kwa miaka 15, anasema kuwa ameshawahi kupiga kura kwenye jimbo la Tennessee na Washington DC. Anasema ana wasiwasi kuhusu misimamo ya wagombea kuhusu sera za ndani ya nchi na mambo ya nje.
I like to track both candidates and what they're thinking about that, but also issues impacting all Americans, the economy, immigration, the Constitution and constitutional protection.
Napenda sana kufuatilia wagombea wote wawili na namna wanavyofikiria kuhusu hilo, lakini pia masuala yanayowahusu wa Marekani ya uchumi, uhamiaji, katiba na ulinzi wa kikatiba.
Christina Smith, mzaliwa wa Oregon, anayefanya kazi kwenye shirika la USAID nchini Ethiopia, anasema kupiga kura ukiwa nje ya nchi ni tofauti kabisa. Yeye anajitaja kuwa mpenda habari na anasema angekuwa anajitolea kwenye uchaguzi huu kama angekuwa nyumbani.
Nalikosa hilo, ningekuwa nakutana na rafiki zangu na kuzungumza mengi kuhusu masuala.
I miss that. I would be, meeting with friends and talking more about the issues.
Naikosa hiyo hamasa na harakati kwa yale ambayo nafahamu yanatokea.
I miss that enthusiasm and that buzz that I know is happening.
Smith anaeleza jinsi kuishi katika nchi tofauti kulivyompa mtazamo wa kushukuru sana kuhusu haki za upigaji kura.
I've realized after living in more than 5 different countries abroad that everybody doesn't have that easy access to voting.
Baada ya kuishi katika mataifa ya kigeni zaidi ya matano, nimegundua kwamba sio kila mmoja na fursa ya kupiga kura.
And I realized that it really makes a difference to have the participation of a wider electorate, especially on women's issues.
Nimegundua kwamba inaleta tofauti kubwa kwenye ushiriki wa wapiga kura na hasa kwenye masuala ya wanawake.
Women hold up half of the sky, as they say, and if women's issues aren't being represented, then we have a more challenging time with childcare or with other issues in terms of women making decisions.
Wanawake wanashikilia nusu ya mbingu kama anavyosema, na iwapo masuala ya wanawake hayashughulikiwi, basi tutakuwa na changamoto kubwa kwenye malezi ya watoto au hata masuala mengine yanayohusiana na maamuzi ya wanawake.
Wakati uchaguzi wa Marekani ukikaribia, wapiga kura hawa raia wa Marekani waliopo Ethiopia wanaendelea kujihusisha licha ya kuwa mbali na nyumbani. Sauti zao pamoja na wafanyakazi wengine huenda zikawa na jukumu muhimu katika kuamua rais ajaye wa Marekani. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.